Rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada ila yaumi din, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkama tanzil wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatan lilmu'minin wala yazidi dhalimina illa khasara. Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa ujumla, leo ni kipindi rasmi kabisa tutakuwa tumeanza kujifundisha au kujitibia kila sheitani au kila jini mmoja akikupata utajitibia kivipi? Hiki ni kipindi tumekianza leo kwa sababu katika dunia tuliyokuwa nayo majini wako wengi, wana ukoo mwingi sana, familia zao ni nyingi, na ndo maana tunajifunza namna gani kila sheitani sawasawa na ukoo wake akikupata unajitibia kwa njia ipi, kwa sababu wako masheitani wa aina nyingi, kama vile ukoo wa masheitani ulivyokuwa uko 6660. Huyu ukoo wa masheitani ni ukoo ambayo ama ni ukoo ambao wengi miongoni huleta madhara, matatizo, misukosuko mbalimbali katika maisha ya wanadamu. Sasa leo tutaanza kabisa na sheitani kwa jina maarufu ukoo wake huitwa Turhian. Turhian ni sheitani ambaye hata kipanda katika mwili wa mwanadamu ni mongo, ni mongo kushinda hata mashetani wengine. Na vile vile shetani huyu utamjuaje kuwa yeye ndiye amepanda katika kichwa chako? Kwa sababu anapopanda katika kichwa chako huwa maneno mengi anayozungumza ni uongo mtupu. Sasa ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa ujumla, tunajifunza namna ya shetani huyu, namna ya kumfukuza na kumtoa katika mwili, kwa sababu yeye huleta maradhi mbalimbali katika maisha yako ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Shetani huyu ni shetani mbaya sana. Mara nyingi sana hata wale matibabu, wale matabibu wakianza kumsomea ruqya, huwa mara nyingi akipanda kukichwa anayazungumza maneno ya uongo mengi. Oh, mimi ni babu yako, mimi shangazi yako, oh, mimi ni fulani. Yaani hupanda kuchonganisha kabisa. Kwa wakati mwingine anaweza kukwambia mimi natokana na ukoo wa babu yako, mimi ni shangazi yako, mimi ni mamako, nishafariki zamani. Na mara nyingi sana kipanda mkimsomea wale matabibu wanajifunza ruqya, akikusomea ama ukisoma, anaweza kapanda akasema nimetoka, nimeondoka, kumbe bado iko pale. Na akiondoka mara nyingi sana huwa anarudi kwa muda, anarudi kwa muda, ndio pale utamkuta mgonjwa umemsomea, umemfanyia matibabu, lakini shetani yule hajatoka, bado upo. Bado upo. Utamsomea mtu unamwona anaanguka ghafla, eti akaondoka, kumbe anawadanganya maskini matabibu. Na ndio maana tumefungua rasmi tumefungua masomo haya kujifundisha namna gani unaweza ukamtibia tabibu, ili kila umoja miongoni mwetu ajue namna gani ataweza kumutibia, ajue namna gani atajitibu, ima kujitibia mwenyewe au kuwatibu ndugu zako au kuwatibu jamaa zako au marafiki. Ingawa utamwona shetani huyu amepanda kwenye kichwa, kwa sababu kila shetani ana dawa yake pia na kisomo chake, kama vilivyokuwa kila wanadamu wanagawanyika sehemu mbalimbali na kila ugonjwa vile vile una tiba yake, sawa na maneno ya Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama alipotuambia kwamba tadau ya ibadallah, tibianeni enye waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha ma anzala da'i illa ma anzala Allahu shifaa, hakika Mwenyezi Mungu hateremshi ugonjwa mpaka ameteremsha na shifa yake. Kwa hiyo kila ugonjwa kama vile ugonjwa wa kawaida, ugonjwa wa kiafya una tiba zake.
Tiba ya malaria itakuwa tofauti na tiba ya mambo mengine. Ndio maana hata maradhi ya kichawi, maradhi ya kijini yana tiba yake. Sasa ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, tiba za shetani huyu Turhian, naomba twende sambamba ili uweze kujua ni tiba gani. Kabla hatujataja tiba zake, kumbuka watu wengi haweza kujua ni shetani gani amemuingia. Kwanza tutataja dalili zake anapokuingia, utajuaje kama ni Turhian anasumbua mwili wako? Kwanza kabisa dalili zake huwa akikuingia, una dalili ya kwanza ni miguu kuwaka moto, inauma, hata ukitembea unasikia kama ni miba inakuchoma. Yaani miguu inauma, unaitafutia dawa, lakini miguu ile haina dawa. Unaenda kwa madaktari tofauti, unasafiri nchi tofauti kwa ajili ya kutafuta matibabu ya miguu hiyo, lakini bado miguu haipati tiba. Dalili ya pili ni mtu kuwa na kifua kikuu kinauma, unatafutia dawa lakini unakosa. Umewatafuta madaktari lakini bado ugonjwa ni ule ule. Na wakati mwingine hata kichwa kinauma, kinakuwa kinapiga, yani maumivu ya kichwa yanakuwa makali, lakini bado tiba hazipatikani. Umekwenda kwa daktari lakini bado tiba hazijapatikana. Kwa hiyo ukishakuwa na dalili kama hizo na ndoto zilizokuwa mbaya mbaya tofauti tofauti, basi unaweza ukatafuta dawa ambazo nitakuelekeza hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube. Nitakuelekeza muda si mrefu. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, shetani huyu ana tiba gani? Ama unaweza ukamtibia katika njia gani? Unaweza ukafanya nini? Naomba tuende sambamba ili uweze kujitibia popote ulipo. Labda uko katika nchi ya mbali, uko hapa Burundi, Tanzania, Kongo, Rwanda, Uganda, hata kule England, popote ulipo ndugu yangu, unaweza ukajitibia katika kufata maelekezo ambayo nitakuelekeza mpenzi mfuatiliaji. Twende darasani kujifunza dawa ambazo utaweza kuzitengeneza mwenyewe. Dawa ya kwanza ili kumuondoa shetani huyu katika mwili wako, tumia dawa ya kwanza ambayo itakuwa ni chukua matunda ya kongomanga. Yale matunda toa mbegu zake, kisha anika ndani kabisa, ili yale matunda utapoanika kwenye jua utakuwa umeharibu, lakini ndani itakuwa na virutubisho ambavyo vitakuwa ni vikali, vitakuwa ni vizuri sana. Kwa utaanika yale matunda ndani. Baadaye utachukua dawa inaitwa sandal amri na utachukua dawa inaitwa manemane. Baadaye utachukua habat sauda, unga wa zaituni, kisha utatafuta na asali ya nyuki wadogo. Kumbuka tunaposema asali ya nyuki wadogo ni ile inayochimba ardhini, ile ambayo wanaochimba ardhini. Na utaenda katika Qur'ani Surah An-Nahl sura ya 16 aya yake ni 99. 99 utaipata aya hiyo inayozungumzia mambo ya asali. Ndugu yangu, utaona wale Mungu alizungumza wale wanyuki wadogo wadogo. Baada ya kuwa umesaga dawa hizo na kuzichanganya, weka ndani ya chombo chako ulichokiandaa vizuri, changanya dawa hizo, utakuwa unatumia kikombe cha kahawa, ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi, saa 6 na jioni. Bi maana utakutumia kutwa mara tatu, maanake asubuhi, mchana na jioni. Kumbuka dawa hizi ndugu yangu Muislam kuzisomea. Unaweza kusoma Suratul Fatiha saba marati, au kasomea saba ile sura ile Suratul Fatiha ukaisoma mara saba, au ukaisoma kwa idadi ya mara moja, ukasomea dawa yako pulizia, kisha utakuwa unakunywa ujazo wa kikombe wa kahawa asubuhi, saa 6 na jioni kwa muda takriban mwezi mmoja ama siku 21. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umepona. Kumbuka kitu kimoja, wakati unatumia dawa hizi, kumbuka uende kwenye visomo vya rukia, na kisomo utakayosomewa wakusomee Suratul Yasini. Kila ukifika mbini wa kwanza, tabibu atatua.
Mbini ya kwanza utasomewa, utarudi kwa mara nyingine kuianza Suratul Yasini. Mubini katika Suratul Yasini ziko saba. Kila ukifika mubini unaianza sura mwanzo kabisa. Kila ukifika mubini wa kwanza utaianza kabisa mwanzo vile ulivyo ukiwa ukifanya mwanzo. Baadaye unaweza ukazidisha dua hii, ndugu yangu Muislamu. Ni dua ipi? Unaweza ukasema Bismillahir Rahmanir Rahim, la ilaha illa hu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, al-fardu al-witri al-ahadu samad, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram, Allahumma anta rajiu ya ilahi wa sayyidi fafarriq li mimi lijeshi ila mabi ghalat. Dua hii ukaisoma kwa kuirudia, kwa kuirudia. Na mgonjwa huyu utakuwa unamtibia asubuhi na jioni, asubuhi jioni, kutwa mara mbili. Sawa sawa na atakavyotumia dawa na ndivyo atakavyotumia ruqya sheria. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ikiwa utafanya hivi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utakuwa umejitibia kabisa kwa njia nyepesi. Na hapa ndipo mwanzo tumeanza darsa la kusomesha kila jini umoja na tiba yake. Kwa hiyo tutakuletea kipindi cha pili cha kuzungumza sheitani mwingine utamtibia aje ikiwa utajua dalili zake. Kikubwa ndugu yangu Muislamu na sio kwa Muislamu, usisahau ku subscribe na kushare na comment ili wengine waweze kupata masomo kama haya, na wewe uwe miongoni mwa wale ambao utakuwa wanapata madarasa yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.